Ukaguzi wa kauli mbiu usimamizi wa rasilimali za maji kwa huduma endelevu za ugavi wa maji na usafi wa mazingira. Katika kongamano hili imekuwa sambamba na vision ya 2025 ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Universal Access to Safe Water, na inatufurahisha kujua kuwa kongamano hili linakuwa ni sehemu ya kushirikishana, kutawanya ujuzi, taaluma na kuleta utatuzi wa changamoto za kwenye sekta ya maji. Hivyo serikali inawapa sapoti na kushauri kulifanya kongamano hili kila mwaka ili kuhakikisha changamoto katika sekta ya maji na nchi yote kwa ujumla zinapatiwa ufumbuzi. Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wawezeshaji, wawasilishaji mada na washiriki wote katika kongamano hili ambalo litafanyika kuanzia leo tarehe 4 na kesho tarehe 5 mwaka huu 2022, na ninawatakia kila laheri katika uwasilishaji wa mada na majadiliano. Mwenyekiti, nimeambiwa pia nitatumia kongamano hili kuizindua jono ya usimamizi wa rasilimali za maji, uhandisi, management na sera, ikiwa ni katika kuboresha taarifa ya kuweka platform ya wadau na wataalamu walio katika sekta ya maji kuweza kuchapisha kazi zao za kitafiti. Jono hii ni zao la ushirikiano wa chuo na Wizara ya Maji. Hivyo na waasa wahandisi na wataalamu wote wa maji muhakikishe wanaitumia jono hiyo vizuri katika kuchapisha makala ambazo zina taarifa mbalimbali zitakazotumika kufanya maboresho katika sekta ya maji pamoja na vumbuzi mbalimbali ili kuleta mapinduzi ya kisekta kupitia machapisho hayo. Kwa kusema haya machache, naomba niseme tena nawashukuru sana kwa kushiriki kwenu katika kongamano hili na kwa kunialika niwe mgeni rasmi ili niweze kufungua kongamano hili. Hivyo natangaza kongamano hili la kisayansi la maji.
Nianze kwanza kwa kutambua uwepo wa wageni wetu ambao wametoka Kenya na South Africa. Naomba wasimame wawevu. Wageni wetu kutoka Kenya na South Africa. Lakini naona pia wageni ambao walikuja kama exhibitors kutoka Ujerumani. Okay, naona wengine hawapo hapa. Nipende pia kuwatambulisha kwenu Water Institute, watu wa Water Institute alumni. I'd like to recognize those ones, our guest delegates from Kenya and South Africa, if they are here. Kenya, from Kenya, yes, just wave. South Africa.
Kauli mbiu yetu ni hiyo, usimamizi wa rasilimali za maji kwa huduma endelevu ya usambazaji na usafi wa mazingira. Ndani yake humo kutakuwa kuna mada kuu tatu kuhusiana na usambazaji wa maji na usafi wa mazingira, kuhusiana na usimamizi wa rasilimali za maji na kuhusiana na teknolojia na mbinu mbalimbali za kusimamia hii sekta ya maji. Kwenye mkutano wetu pia tutakuwa na, baada hapa tutakuwa na panel discussion ikitanguliwa kwanza na keynote speech. Kwa hiyo tutakuwa na discussion hapo ya muda mfupi ambao kwa kiasi kikubwa tunategemea itupe kwa upana vile ambavyo mkutano umelenga kuchambua mambo mbalimbali yanayohusiana na kusimamia rasilimali za maji ili mwisho wa siku tuishie kuwa na huduma endelevu ya usambazaji maji na usafi wa mazingira. Tunategemea kuwa na baada ya hiyo jumuiko la pamoja la utangulizi, baada ya chakula cha mchana, basi tutagawanyika kwenye vyumba vitatu chini ya hizo vichwa vya hizo kauli mbili ndogo ndogo. Tunaalikwa wote kushiriki kutokana na vile ambavyo mtu angependezwa kushiriki katika hivyo vyumba tofauti vitatu. Tutaelekezwa Kwa hiyo sehemu mojawapo itakuwa ni hapa, lakini pia tutakuwa na vyumba vingine cha Mkomazi na chumba cha Mikumi. Tutaelekezwa na wanaotusimamia humu ndani na wanakamati. Lakini pia tunategemea kuwa na session za baada ya hizi mada kujadiliwa katika hizi session tatu kwa wakati mmoja. Baadaye tutategemea kuwa na session zitakazoendeshwa na washirika wetu, mmoja wapo akiwa ni Boulder na wengine ni idara ya rasilimali za maji ya pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.